And we are going to look at some of the stories in business. My name is Kelvin Nyakundi. Now, Kenyan companies are now looking to take over the Indonesian market, with about 30 companies from Mombasa and Nairobi showing interest. Now, this is after the ambassador of Indonesia in Kenya, Mohamed Heri Saripudin, revealed that their government is ready to encourage business opportunities in the tea, coffee, avocado and horticulture sector. Now, about 15 agreements in sectors like energy, medicine, vaccines, textiles, palm oil, among others, have been signed to strengthen collaborations between the two countries.
We have Mr. Mohammed Osman from the Department of Trade.
The Kenya National Chamber of Commerce and Industry CEO. Karibu. Congratulations to Soti Hub and thank
Thank you very much. Appreciate it. Mombasa Cement, congratulations.
We do hope that there will be more Mombasa's business people to closely work with Indonesia. And my team and me myself at the embassy will fully support, will fully facilitate the cooperations.
Balozi Daktari Mohamed Heri amesema kwamba kuna opportunities nyingi za wafanyabiashara wetu wanaweza kuchukua, hasa katika majani chai, kahawa, sekta ya elimu pia. Na sisi kutoka Chamber of Commerce tunasema kwamba tutajaribu kuweka wawekezaji kutoka nchi hizi mbili, kujaribu kuwakutanisha, kuwaweka kwenye meza pamoja ili waweze kuongelea kuhusu biashara na kuweza ku tackle the issues ambazo zipo katika nchi zetu mbili, ili kuangalia kwa nini biashara mpaka sasa bado haijawahi kunoga na vipi tunaweza kuboresha biashara katika nchi hizi mbili.
Now, about 140 small, medium